Siku chache zilizopita, tukio lililotikisa dunia lilikuwa ni shambulio la Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani ikiwemo Fordow katika operesheni iliyopewa jina la Midnight Hammer. Wakati mjadala mkubwa umejikita kwenye sababu na athari za shambulio hilo, wachache walioangazia vyuma vilivyotumika kutekeleza operesheni hiyo ya kihistoria. Ninazungumzia ndege za kisasa aina ya B-2 Stealth Bombers maarufu kama B-2 Spirit ambazo zilitoka kituo cha jeshi la anga la Whiteman kilichopo nje kidogo ya Kansas City, Missouri, Marekani na kwenda kushambulia Irani kisha kurejea Marekani bila kutua mahali popote. Tuangazie machache kuhusu ndege hizi za kivita za kisasa zaidi. B-2 Spirit hubeba marubani wawili. Ndani ya ndege hiyo kuna nafasi ya mmoja kupumzika huku mwingine akiendesha kwa kubadilishana zamu katika safari ndefu. Pia kuna vifaa kama oven, microwave, friji dogo na choo ambavyo huwasaidia marubani kuandaa chakula, kula na kujihudumia wakati wa safari. Ndege moja ya B-2 Spirit hugharimu wastani wa dola bilioni 2 za Kimarekani ambazo ni sawa na takriban shilingi trilioni 5.3 za Kitanzania. Ni moja ya ndege ghali zaidi kuwahi kutengenezwa. Ilizinduliwa rasmi mwaka 1997 ingawa uundaji wake ulianza miaka 1980. Hadi sasa jeshi la Marekani linamiliki jumla ya ndege 19 za aina hii baada ya kupoteza moja kwenye ajali mwaka 2008. B-2 Spirit imeundwa mahususi kwa ajili ya kubeba mabomu mazito na mabomu ya nyuklia. Ndege hizi ndizo zilizotumika kwenye shambulio la kwanza la Marekani dhidi ya Afghanistan baada ya mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001, kisha zikatumika tena katika uvamizi wa Marekani nchini Iraq na maeneo mengine yenye migogoro. Katika operesheni ya Irani, B-2 Spirit zilikuwa zimebeba mabomu ya GBU 57 Bunker Buster ambayo ni silaha maalum kwa kushambulia maeneo yaliyojificha chini ya ardhi. B-2 Spirit husafiri kwa kasi ya subsonic, inaweza kubeba mzigo wa hadi kilo 18,144 na kusafiri kwa umbali mrefu bila kujaza mafuta. Pia ina uwezo wa kujaza mafuta angani. Inatumia injini 4 aina ya F118 GE 100, lakini sifa yake kubwa ni teknolojia ya stealth, yaani uwezo wa kutoonekana kwenye rada na vifaa vya ulinzi vya adui. Kwa sababu hiyo, ndege hii inaweza kuingia na kutoka kwenye anga za adui, hata zile zenye ulinzi mkali kama Irani, bila kugundulika. Imeandaliwa na Aziz Hashim Haspawa. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.